Uinuliwe, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa Yesu, upewe sifa, upewe sifa, upewe sifa. Wastahili, wastahili, wastahili kuinuliwa, wastahili, wastahili, pokea sifa. Uinuliwe, uinuliwe, uinuliwe Yesu, uinuliwe, uinuliwe.
Usitishwe na mawimbi unayopitia au hali ya uchumi inayokukuta sasa. Yeye ni Mungu anayeyashinda mawimbi. Yeye ni Mungu anayeondoa vitu ambavyo ni vizito. Usiende mbali naye. Haleluya.
Mara ngapi ulikosa, mara ngapi ulitenda dhambi, mara ngapi uliasi, lakini bado unaishi. Usitishwe na shida, usitishwe na tabu hizo.
Usitishwe na shida, bado Yesu anakupenda. Aondoa
Aondoa unyonge, aondoa hata na tabu zako.
Usiende,
Usiende mbali naye, hata sasa ipo tumaini.
Aondoa,
Aondoa unyonge, aondoa hata na tabu zako.
aondoa, Usiende,
Usiende mbali naye, hata sasa ipo tumaini.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na ile aya ya 10 mpaka 11, Biblia inasema, basi huko Dameski kulikuwa na mfuasi mmoja aitwaye Anania. Bwana akamwambia katika maono, Anania. Anania akaitika akasema, niko hapa. Naye Bwana akasema naye,
Haleluya. Tunakushangilia Baba, tunalihimidi jina lako, maana wewe wastahili Baba. Hatuna mwingine ila ni wewe. Neema ya Mungu, tuko mahali hapa Baba, tukisema tuko hapa. Usituache Baba, wala usitupite, usitupungukie watoto wako. Haleluya. Niko hapa Baba.